Kubishi na Chibuike Mia Ato, Chibuike ni Ato arihusika pia. Picha liliendeleshwa naye Chile Obiaha huku Hojo Okodere akiwa hapa basi editor wa Horror Cinema. Hali kadhalika Phil Collins Akeye alishirikiana na producer wa sinema kuproduce Horror Cinema Uzezi akipata wote bishi. Halikadhalika Afenyi Agubona alikuwa hapa basi naibu wa director kwenye Horror Cinema kubishi, na Kingsley Okegbo akawa director kamili. Rutikanimishi na Kenneth Okonkwo akawa producer mkuu. Ala, alright. Na bila kupoteza wakati hapa basi, moja kwa moja tunakuja kukuingilia hapa basi kwenye sehemu ya tatu. Usije kasahau ni pale ambapo mfalme kwenye kijiji fulani kule upande wa kaskazini magharibi, magharibi mwa kusini mwa mashariki mwa Nigeria aliaga dunia. Baada ya ule mfalme kuiaga dunia, ikawa hapa basi hakuwa amewacha amechagua kati ya watoto wake wawili ni nani ambaye atakuja kuwa mfalme. Na bishi baada ya ule mfalme kuiaga dunia, kukawa kuna gomvi, kuna ugomvi baina ya vijana wake wote wawili. Mwanzo Richa na hakuwa amechagua nani atakuwa mfalme, kulingana bishi na utamaduni, yule kijana wa kwanza ndiye alifaa kuwa mfalme. Lakini ugomvi ulichomoka pale ambapo kulikuwa basi wale watoto wote wawili walizaliwa siku moja, lakini wote wawili ni wa mama tofauti. Ikawa mama wa kijana moja, yani mamake Chinedu Ikedieze aliaga dunia hapa basi bila shaka pale baada tu ama mamake Chinedu ameiaga dunia, lakini mamake Osita Iheme ako uhai. Ingawaje walizaliwa na mama tofauti, mwenye alito ama walizaliwa na mama tofauti siku moja, mwenye alitokaga wa kwanza ni Chinedu. Kwa hivyo kulingana basi na utamaduni, yeye Chinedu ndiye afaa kuwa mfalme. Ndipo basi waliweza kutumwa waende watafute. Ilisemekana mwenye atapata nyungu fulani ndiye atakuwa mfalme. Wakati basi walipata ile nyungu, mwenye alipata ile nyungu ambayo iko na Black Diamond ni Chinedu, lakini brother yake sasa unaona venye alimfanya. Hapa ndipo sehemu ya pili ilishia, pahali ambapo Osita alimgonga brother yake Sir kama hiyo, na kisha hatimaye akachukua ile hapa basi Sacred Calabash. Wakati Osita alichukua Sacred Calabash, kuna kitu moja alisahau, the Black Diamond. Mwanzo mtazamaji, walikuwaga wametumwa na mganga fulani ambaye ni nabii wa kile kijiji chao kwa Evil Forest, na ikasemekana mwenye atarudi nyumbani na the Sacred Calabash, hali kadhalika na the Black Diamond, huyo ndiye atakabidhiwa wadhifa wa kuwa mfalme wa kile kijiji. Waona? Mwanzo walikuwa wameshindwa basi wanakijiji na watu basi kingmakers na watu wote basi mpaka nabii mwenyewe alikuwa ameshindwa nani atakuwa mfalme, maanake hao watoto wawili ni wa mama tofauti, na hao watoto wote wawili hapa basi ni wa mtoto wake mfalme, na hao watoto wote wawili walizaliwa siku moja. Ikasemekana sasa mwenye tu anaweza fanya mfalme ni mwenye ataingia kwa hivyo forest na afaulu kupata zile Black Diamond na the Sacred Calabash ambayo baba wao alikuwa ameficha kwa ule msitu. Mwenye aliweza kuzipata hapa basi zile sacred ama ile Sacred Calabash na Black Diamond ni Chinedu Ikedieze, na kwa hivyo huyo ndiye alifaa kwa mfalme. Lakini Osita ameugonga bradhake kutumia ile dotono, kisha akachukua Sacred Calabash na hatimaye basi bila shaka pale akasahau kuchukua Black Diamond, akasahau kuchukua the Black Diamond. Kwa hivyo hapa si bila shaka pale Richard anakuwa amechukua basi ile calabash, anapatwa na wasiwasi juu ameona kabisa amemwangamiza step brother, ndugu yake, tena ndugu wa kipekee wa ndugu wa ndugu yake, tena ndugu wa kipekee, hana ndugu mwingine. Wow. Hata hivyo Osita aliamua basi kutamburuka sasa kurudi kwa kijiji. Ilikuwa ishapita zile siku 7 ambazo walikuwaga wamepewa. Wanakijiji walikuwa wawagoja kina Osita Iheme wakuwa na Chinedu Ikedieze kwa muda wa siku 7, lakini sasa siku ya saba ilishapita na wakaingia siku ya nane. Sistake Osita Iheme ndiye huyo.
Na huyu sistake Osita Iheme Ada hapa basi bila shaka pale, ama ukipenda Adaeze, ndio wamekuwa wakichora wakiwa na mamake vinye ambavyo watamnyang'anya ufalme Chinedu Ikedieze na wampatie Osita Iheme, ilhali wanaelewa vizuri zaidi ndio huyu mamake Osita, ilhali wanaelewa vizuri zaidi mwenye afaa kuwa mfalme Roshaka ni Chinedu Ikedieze, lakini juu Chinedu Ikedieze mamake aliaga dunia, mfalme naye ambaye alikuwa hapa bishi babake ameshaiaga dunia, pia ameshaiaga dunia, wanataka kumnyang'anya Chinedu ufalme. Ala, hawana ni masecurity, ni watu basi walinzi wa kila kijiji, ni walinzi wa kila kijiji. Ala, okay, alright, maridadi. Ikawa basi ndivyo hivyo kwa kijiji, watu wanapora design kama hii, kina mama wanajiandaa, manake wanajua hivi karibuni kutawiza basi kutangazwa nani mfalme wa kila kijiji. Kwaeleweka na kujulikana vizuri zaidi kwa hivi karibuni kwa kile kijiji mfalme atapatikana, na ili mfalme lazima apatikane mbele vinye ambavyo wanaendelea kupora design kama hii kwa kile kijiji. Design wanakaa bila mfalme hapa, basi bila shaka pale ni hatari. It is too dangerous to live without a king. Lakini kina dada basi unajadili, unasema hapana, Adaeze kiwa na mamake, hawa watu ni wanyama, wanajua vizuri nani anafaa kuwa kiongozi, wanajua vizuri anafaa kuwa mfalme, he? Lakini wanataka kumnyang'anya. Kumbe wakati wanajadiliana, Adaeze yule princess akapita. Ati mnasema nini? Eh? Oi, sole sole, pole sana. Nauliza princess sasa, ni nani mnasengenya kwa ufalme? Wa sasa hawa ni watumishi wengine, basi ni wafanyikazi tu wa kile kijiji namna hiyo. Oye, tusamehe tu no kwaria no njuko cia atumia. Oye, tuhere tu. Okay. Kwa sababu hiyo nimewahukumia kifungo cha kutovaa nguo kwa hii kijiji. You will be walking kinui. Na okay, nimeambiwa kitu ingine. Nimepewa wanaume wote wako kwa hii kijiji ruhusa, akipatana na wewe anaigiza na anatoa na anaenda. Kai huye, nimewapea hiyo punishment. Wanaume wote wana ruhusa ya kuwanyenyua.
Because as soon as my brother the king returns,
Na baada ya bradhangu kuingia na kuwa mfalme, nitawafanyia maafa makubwa kuliko hayo ambayo nimewahukumia tayari. Nendeni, siku ingine msiwahi jaribu kusengenya. Mkaage kinoi. Imagine wakaage kinoi kwa hii kijiji, wakaage ukiwa uchi, wakaage wakiwa uchi, wakaage wakiwa uchi. Na wakipatana na mwanaume akitaka kuwagudha ororo, anawagudha ororo bila kuulizwa na mtu yeyote, bila kuulizwa na mtu yeyote. Just imagine. Ni kuonyeshana basi Ada huyu Adaeze manzi ni mnyama kabisa, ni mnyama kabisa, na si bure hapa basi bila shaka pale ukaona wanataka kumtendea unyama kijana wetu hapa basi Chinedu Ikedieze. Wow! Ala! Lakini ikiwa basi wamama hawaachi kuongea, wamama hawaachi kuongea maneno kuhusu basi huu ufalme. Maanake kama mambo na jambo za kawaida zingefuatwa hapa, basi Chinedu angeshakuwa mfalme. Wakaanza kueleza sasa ati venye ambavyo Ada huwaga anatembea na maringo, wanamsengenya manake Ada huwaga na ringa sana, kwa kuwa yeye ni binti ya mfalme, kwa kuwa yeye ni princess, huwaga yua ringa sana. Ni msichana mwenye malingo zaidi. Na wakina mama wanasema one day Mungu atawaibisha. Ndipo hatimaye basi mamake Osita alikuja akasema hapana, lazima masuja watumwa waingie kwa msitu wakamtafuta Osita Iheme.
To obey. You better start praying to the gods for me. Let the forest release my son Ikenna to me.
Nabii akaitwa, lazima nabii aelezee kama watoi wako uhai ama wamekufa.
You are not here, remember?
Princess alisimama.
I not.
Nabii akawaambia, the gods say they are not dead. Miungu inasema bado wako uhai. They are alive. Naona maikalete Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Maboys wana discuss. Lakini nabii akasema they are still alive.
Bado wako uhai. They are still alive. Mama akamwambia, sikiza nabii, mtoto wangu mmoja anafaa kuwa hapa, otherwise pita siku zingine mbili tatu, lazima hawa masoja na watu wote wa hichi kijiji watatumwa kwenda kutafuta mtoto wangu. Ilwa sasa she is the queen. Bwanake alikuwa king, na kwa hivyo ina maana hapa basi bila shaka pale yeye sasa ni king, ni queen, manake bwanake alikuwaga king. Ala, alright. Niko basi ndivyo sasa, kila mtu anashinda utafanya nini, utatenda namna gani? Manake hapa basi bila shaka pale design kama hii mambo yashatendeka, mfalme ashaiaga dunia, hakujapatikana basi bila shaka pale nani ataweza basi kuwa next king? Osita Iheme naye ndiye huyu amechoka kweli kweli, manake basi kuchomoka kwa lile jangwa bana machizo. Mwanzo wa it is the evil forest, kuchomoka kwa evil forest hapa basi habana machizo, kuchomoka kwa evil forest mtazamaji, nakwambia hapa basi si mchezo hata kidogo. Wow, kuchomoka kwa evil forest hapa basi na kufahamisha si mchezo hata kidogo. Aish, wow, ala, cheki maneno. Na kwa hivyo basi mambo yakawa design kama hii, kijana wetu Osita Iheme basi bila shaka pale mwenyewe ndio huyu, ni wakati anarudi manyumbani akiwa hapa basi bila shaka pale amechoka, mwenye uchovu kweli kabisa kabisa. Kijana wetu Osita alikuingilia kwa kile kijiji sasa. Cheki maneno. Wow. Alikuingilia kwa kile kijiji hapa basi bila shaka pale kukaribishwa kwa deremo na na kukaribishwa na kukaribishwa design moja hujaiona. Bye. Wow. Mfalme amekuingilia. Mpaka mwalimu wake basi ambaye alikuwa anamfunza vita kwa mtaa. Huku maboys, masoja hapa basi wanamkaribisha. Mwanzo ilikuwa imesemekana mwenye ambaye atapata ile treasure na kuingilia akiwa wa kwanza, yani atangulie kuingia kwa kile kijiji, huyo ndiye rasmi kiwisha atakayekuwa hapa basi kuja kuwa mfalme wa kile kijiji. Wanakijiji walikuwa na huzuni kuona hapa basi wanaishi bila mfalme. Mwanzo ni hatari iliyo hatari kubwa tena kuhatarisha maisha hapa basi watu kuishi kukaa bila mfalme. Ala. Kwa hivyo ndio unaona hapa basi bila shaka pale wananchi wa kama hii mbele hakuna laana kama kijiji kama hiki kuishi basi bila mfalme. Ai, yule mwalimu wake ambaye alikuwa anamfunza basi kuwinda, kuua watu namna na liseni kama hizo, alikuwa mtana alienjoy sana kuona Osita Iheme ndiye amekuja kugeuka kuja kuwa kuingia wa kwanza. Mwanzo aminika, mwenye ataingia wa kwanza ndiye atakuwa mfalme. Ala, kwa hivyo alimwambia basi usijali, yale yote ulionifunza basi yamekuwa akinisaidia kukamata wanyama. Karabashi ndio hii iko hapa eni ai igwe ndakũrathima. Chini ya duka wake mũtigaku brother yako ako wapi? Kengwĩra hiti cia mũtitũ nĩ njũru ciramũguthũkĩirie o rĩmwe hiti. Niĩ ndĩragũtha inyanya to cirarĩ 10 icio ingĩ igĩrĩ rĩ ciramũtanuka Ngai. Na mũndũ ũcio ndararĩ hinya hiti. Sunge ujaribu basi kuchukua mfupa yake moja ulete tuzike. Tigana nake tu tondu tũngĩragĩkire atĩa mũndũ akũrĩo nĩ hiti nĩ arĩo. Oigue we nĩwe mũthamaki ndakũrathima tũrĩe rwĩmbo mziki sasa ubambe kamziki kabambe Cheki maneno wa kwa hivyo alielezea kuwa hapa basi bila shaka pale ati Chinedu Ikedieze ni kusha maneno. Cheki maneno. Why? Sasa ilo watu wa kazi, watumishi na watu wengine wote ambao wanafanya kazi kwa lile ikulu la yule mfalme lazima washangilie, and that is an amri. Hiyo ni order. Hata kama umenona namna gani, kama mzee kama huyo, hata kama umekonda design gani, lazima ucheze mziki basi bila shaka pale kutumbuizwa hapa basi kumtumbuiza yule mtu ambaye anafaa kwa mfalme. Mwanzo amekuingilia kuwa wa kwanza. Cheki maneno. Amekuingilia kuwa wa kwanza na Karabash anadai yuko nayo. Lakini mtazamaji, kuna kitu moja basi nilikuambia hapo awali. Huyu kijana wetu hapa basi bila shaka pale ukipenda usitahime alisahau kubeba the black diamond. Alibeba ndio the sacred calabash. Alibeba ndiyo skitai, lakini black diamond hakuzibeba kamwe. No. And that's one very big mistake. Huku watu wamejifunga tutauro design kama hiyo hapa, basi bila shaka pale sherehe zikiendelea, kisha few days later, sasa baada ya siku kadha wa kadha, bado hajateuliwa kuwa mfalme. Na kwa hivyo dadake alikuingilia akauliza hapa, basi bila shaka pale kuja kuuliza wako na mamake, kuja kuuliza nabii pamoja na wana kingmakers, ni nini kinagojewa? Nini chagojewa? Kama Chinedu alikufa, alikufa. Kama alikuliwa na fisi, alikuliwa na fisi. Mama shut up. Alimwambia mamake mbele ya watu wanyamaze. Akadai mimi nataka tuwe na mfalme mara moja. Manake kama Chinedu amekufa na akakuliwa na fisi, tuache kumgoja tena. Hili kingdom lahitaji mfalme. Osita tayari amefika. Kwa hivyo kingmakers mjitayarishe muweze kupatia bradhangu chenye ambacho anahitaji, kukabidhiwa wadhifa wa ufalme mara moja na coronation kufanywa, yani sherehe kufanywa. Lakini watu wangependa sana kugoja wahakikishe kibisha kana kwamba hapa basi Chinedu amekufa. Mwanzo Osita aliwaambia kwa Chinedu alikufa. Huku mwanzo analeta shida, anataka brother yake apewe ufalme mara moja, story ziishe. Watu hawataki hivyo. Mwanzo dhamiri za watu zawaonyesha huenda Chinedu ako uhai.
My brother, Ikenna, becomes king. For he returns with the great hidden treasure.
Ndathikĩrĩria Ngai ũrĩa ciranjĩra naniĩ. Elewa sasa, huyu naye ni nabii, huyu ni nabii. Wakati nyinyi muendelee na shughuli zenyu, yeye wasikiza miungu venye ambavyo inabonga. Mwanzo yeye waga anabonga na miungu, miungu kama vile Mungu wa mvua, Mungu wa chakula, Mungu wa milima, Mungu wa maji, Mungu wa mimea, Mungu wa wanyama, Mungu wa nywele, Mungu wa wanyama. Anaongeaga na miungu aina mbalimbali, mpaka Mungu wa mimea anaongeaga na miungu kama hizo. Kwa hivyo yeye anaongea na miungu. Huko basi naye mama wale anajua na mtoto wake. Rudi hapa. Akamwambia mama, hapana, tunahitaji mfalme. Na kwa hivyo chenye kiko ni mfalme apatiwe na abarikiwe na aweze kumwagiliwa mafuta mara moja. Rudi hapa. Lakini hii ni plan ya huyu manzi na mamake. Ni plani yake Ada wakiwa na mamake, ili watu waanze kuona ati ni kweli kunahitajika mfalme. Manake sasa princess hamsikii queen. Unaona, hiyo ni plan walichora. Hiyo ilikuwa ni plan. Hiyo ilikuwa basi ni plan. Haya, nabii ngoma siaka. Okay. Oh. Ine. Bagata poto. Saidia Q. Saidia Q. Baraso. Okay. Hey, ne gomea. Haya. Araria na ngoma. Nĩ ngoma araria nacio. Haya. Ha. Kina mama wamejam. They need a king. Huyu king ataweza basi kutawazwa siku gani?
All now return to your homes.
Kila mtu arudi kwake. Lazima tuomboleze kifo cha Chinedu.
Nation will not take place.
Coronation will not take place. Lazima watu wakae siku chache kuomboleza.
2 days must be kept aside to respect the passing away of Obinaya.
Lazima tuomboleze kifo cha Chinedu Ikiedeze. Lazima tuomboleze. Na kwa hivyo lazima watu warudi manyumbani. Mfalme hata mwagiwa mafuta leo, lakini baada ya siku kadha wa kadha, baada ya kuongea na miungu, tutaweza kuwaita tena. Kwa hivyo kila mtu arudi nyumbani, tuomboleze kifo cha Chinedu Ikidieze. Lile jambo lilimkera sana, lile jambo lilimkera sana kijana wetu Bisi Osita Iheme. Mwanzo alitaka afanye mfalme mara moja. Naelewa ukimwagiliwa mafuta, ukimwagiwa mafuta na kisha hatimaye basi uweze kuvalishwa lile kofia la ufalme, hata nani aje, wewe ndiye mfalme until death do you apart. Pengine kifo tu kikuondoe kwa ufalme, otherwise ushafanya mfalme, it's until you die. Wow. Nabii akachomoka. Hawa nao ni wazee basi wanaitagwa kingmaker. Wakati basi mtu anakuwa mfalme, kuna wale basi hukuvalisha nguo, hukurembesha na kisha basi wakutawaza kuwa mfalme. Kina baba, kina mama, kina mbuyu, kina sodhe, kina guke, kina mukuhe, wote basi bila shaka ndio huyu mukuhe hapa nyuma. Wote basi kila mtu kurudi kwake. Nilikuambia nilikuwa ni plan. Hawa walicholaga plan wajifanya wanakosana. Elewa, wanaona wakikosana mbele ya wazee, wazee wataona ni vizuri kutengeneza mfalme. Ati manake basi bila shaka pale ufalme unakosa mwelekeo. Hiyo nilikuwa plan yao. Ati kuonekana kana kwamba basi ufalme unakosa mwelekeo, ili wamtawaze basi Osita haraka. Lakini plani lao halikufua dafu.
But the poison in the pure I will surely get you down. They will dance.
Akaambia mtoto wake, usijali, nikianza kufanya mambo hao wazee watamtawaza Osita Iheme. Elewa sasa, huyu ni mamake Osita Iheme na huyu ni dadake. Na mfalme mwenye alikufaga alikuwa na bibi wawili, huyu mama sasa na mamake Chinedu. Mamake Chinedu akaiaga dunia, na kisha hatimaye basi mfalme akaiaga dunia. Lakini mwenye alifaa kuwa mfalme ni Chinedu, lakini huyu mama hii Saidongi hii sasa hii Saidongi hii naona venye anakaa kama ile hippopotamus mlikuwa mnataka kukula hapa Mukuru. Cheki unaye Saidongi inaenda kama Saidongi ya kapusi. Hai suru. Huyu ni mamake Osita, na hapa basi huyo manzi ambaye Saidongi yake ni kama ya kapusi ni sistake Osita Iheme. Lakini mamake Chinedu ashaiaga dunia. Mamake Chinedu Chidieze ameshaiaga dunia manzi. Ameshaiaga dunia. And that hapa basi ni jambo moja mbaya zaidi, manake hapa basi waona nini? Manake waona hapa basi bila shaka pale Osita ni kumgonga alimgonga Chinedu. Na mamake anajua vizuri zaidi. Mamake Osita anajua vizuri zaidi. Manake Osita alimwambia mamake kile kitu ambacho kilitendeka. Lakini mama anataka mtoto wake awe mfalme. Mama yu anataka mtoto wake awe mfalme, na ndio sababu yuafanya haya maovu yote ili tu mtoto wake basi abakie kuwa mfalme. And that's so bad. Ala, and that, and that, and that's so bad. Lakini kuna kitu moja wanasahau, kwa ufanye mabaya aina gani, Mungu haya yote yuayaona. Mungu anaona haya yote. Manake Chinedu alifaa kuwa mfalme. Osita alipigwa ile rungu na mamake kimakusudi tu, ili pahali ambapo ataweza kumpata Chinedu amgonge na akuje na ile bidhaa kama venye alikuja nayo. Kwa hivyo huu ni unyama wa highest degree. Huu ni unyama ambao umepita unyama.
Unyama ambao umepita unyama, huu unyama unafaa kuitwa uhippopotamus. Haufai kuitwa unyama, wafaa kuitwa hippopotamus. Kwa sababu huu sio unyama, huu ni hippopotamus ama elephant ambao alimfanyia Chinedu. Cheki Saidongi venye inafanana. Jitu anataka mtoto wake awe mfalme. Sasa usiku walilala. Kulala. Kulala ni ile hali ya kwenda kwa kitanda alafu ujiwekelee alafu fuge macho alafu ukufe kuota. Hiyo ndio kulala. Uko hapo na hujijui kama uko umekufa kuota, na itagwa kulala. Kulala. Uchukue mwili wako ulaze juu ya kitu inaitagwa kitanda. Kitanda na hilo kitu iko na miguu nne. Kitanda, wale wajui kitanda. Kitanda ni hiyo. Kuna miguu nne inataka kuwekelewa shuka na godoro. Godoro nao ni ile kitu spring spring. Hiyo ndio godoro. Ukilalia unasikia kama unajigudha ororo inakurusharusha. Hiyo ndio godoro. Sasa wakati walilala kwa kitanda walianza kusikia masauti. Mama akaitwa, leo sasa ni security. Kwanza ni Osita aliitwa. Ndwaigua we. Guy. Nani unatuambia tusilale? Guy, kina kitu inaongea huku. Tumia. Weshe. Kabwa sasa wakapima taa tiri chenye kinaongea. Sasa walikuja kuomba. Bwana ni uteithie kila kirenda gutura gitigae guturia. Ona ndaigua he kindu kiroka guku gikambia kwaria. Mama na ilo Osita hata yeye, Osita anaga makosa kubwa. Mwenye kona makosa kubwa ni mamake. Chote Osita ilifika pale kaanza kwa mama. Mama unajua tabia yote ni wewe unaniletea. Umenya mokoro thĩinĩ wa wothe ni undeheire. Shut up. Mimi nataka uwe mfalme, wewe ni kijana wangu. Unataka kuachilia ufalme uende. Unaigua twambie kwarĩrio gũkũ ũtukũ. Tena thauti na mwene thauti yo ndarĩ ho. Mathe unajua wewe. Ni mũkũrũ menya niĩ nĩngaigua ndũrĩ mami witũ na thiĩ. Andũ atiroka wega. Thauti ĩroka ĩ waiki ũkoria ĩkanua rĩraka kaumĩra. Sauti inakuja peke yake na mdomo ikitokea. Tuone kiongo gĩkĩ gĩũkĩte na kĩrakora kĩrenda gũkũrĩa na nĩ kĩongo. Mama akasema hapana. Chenye atafanya ataenda kumuona mganga. Mwanzo hata kulingana na utamaduni, hapa basi lazima Osita ataenda kuapishwa. Kwa hivyo mama alikuja akaambia mganga vizuri. Osita aliua brother yake.
Said everything regarding their jungle. But you know, Papa, that jungle is very dangerous. And every spirit from that place is capable of making even an angel very murderous when he enters him. Papa, I believe my son killed his brother Obinna.
Ate! Akamwambia ni hakika Osita aliua brother yake Chinedu. Varai nikiwa mfalme ngakunengera gold 100 gold, lakini tafadhali unisaidie. Mimi ndiye niliua brother yangu. Mimi ndiye niliuaga brother yangu. Mimi ndiye nilimaliza brother yangu. Lakini ukitusaidia, yani re, are you a devil's advocate?
Some wise one.
Akamwambia ndio, mimi ni mtu mbaya kabisa. Nilifanya vibaya manake nilimsaidia Osita kuua brother yake juu nataka Osita awe mfalme. Lakini tafadhali Osita kuwa mfalme atakuchunga. Utaacha kukaa kwa nyasi, utajengewa nyumba ya mganga ya mawe na hakuna mtu atakuuliza. Utapatiwa visehemu vya dhahabu na utapewa kila kitu nataka. Dumuna kiatia. Akamwambia Osita anaenda kwa shrine kukula kiapo. Sasa tunataka umpatie kamote tafadhali kafuere twaguthaitha. Upatie Osita kamote. Ukipatia Osita kamote, hii kamote itasaidia Osita. Hii kamote sasa itasaidia Osita ili hata akienda kuapa miungu hazitamuua. Kwa hivyo Osita akapewa kamote. Akapewa nini? Kamote.
Kamote na Kafuele. Makosa. Walikuja sasa kwa shrine. Lazima Osita aape kuwa hamna jambo lolote mbaya alilomfanyia nduguye. Nilwa kama ni uongo, dhanda radi itamwangamiza Osita. Osita akule kiapo sasa, akule kiapo kuwa hakumtendea nduguye lolote mbaya. Okay, akachukua kiapo.
Me,
I hereby swear
I swear
I swear
by my ancestors. Woman,
kwa we. Hichi ni kiapo na miungu iko hapa na ngoma cia kana cikunine kana cigutunye kibwenya githige igwa handu kamũtĩ igũrũ kana kisuga ndukanamena nĩ ũrĩrĩaga. Haya, Osita hapa, Kingmakers wako hapa,
now you can say after me.
urudie nyuma yangu
I swear
I swear by this altar
by the gods of my ancestors
na hapa na miungu ya wazazi wangu
before this
waliokufa hapo awali. Angaini siraria haha
shrine of peace
na hapa kwa hiki kichimba
and justice,
ukweli utendeke na haki.
that I have said all I know
Kwa yale nilisema kuhusu Chinedu
about my trip with my brother
ni ukweli na ukweli mtupu.
Evil Forest.
about my trip with my brother Obinna into the evil forest.
And I swear
Na naapa
I therefore swear by this altar
that if the gods of my ancestors
miungu ya waliokufa zamani ikinipata nimedanganyana, inimalize na radi.
find me of any offense,
Miungu ikinipata na makosa yoyote inimalize na radi.
of any offense,
with thunder,
Ha? Strike me with thunder. Ndio, rudia nyuma yangu kai,
let them strike me with thunder
let them strike me with thunder
and keep the
na zinimalize
for atonement.
for the atonement.
But if the gods of my fathers,
But if the gods of my
mbele ya miungu ya wazazi wetu wa mbeleni.
find me innocent,
let me live
Nimeapa mimi sina hatia,
set me from here
na kama sina hatia, miungu iniruhusu niishi.
abroad.
for the atonement.
So help me.
Mungu nisaidie.
Father.
Ha? Ndanakuwa ũguo nĩ ma. Lakini yule nabii kutazama, aliona tu huku tuwili tukichomoka, iko noma. All is not alright. Allah, all is not alright, akasema kisha tukiwa uraadhi. Lakini iliwa Osita ako fortified na kamote. Osita ako fortified na kamote, yani yeye mwenyewe aliweza basi bila shaka pale kusimamiwa na nguvu za uganga, yani vuru yule mganga, na ndiyo maana hajakufa. Lakini nabii alishindwa. Haura atia we. Sasa ni wagoje the coronation day. Watu wote sasa wameambiwa, kila mtu ameamini kuna jamaa moja tu na mtu mmoja tu na kijana moja ambaye basi alikuwa ni kijana wake Mfalme Larry Goldschmidt, na ambaye sasa ndiye amesalia ardhi nyuma hizi na ndiye ataweza kuteuzwa na hana ubaya na binadamu yeyote yule, na ndiye ataweza kuteuzwa na kisha hatimaye atakuja kuwa mfalme wa haki kijiji. Wow. Mimi na wewe tu mtazamaji ndio na ambao tunajua vizuri zaidi huyu Osita hapa basi bila shaka pale aliweza kupepeta bradhake, alimgonga kumwangamiza bradhake. Mimi na wewe ndiye tujua, manake wale wanakijiji wote hakuna mwenye ambaye anafahamu, hamna mwenye yuaelewa, hamna mtu ambaye anajua kuwa hapa basi Osita Iheme Alipepeta hapa basi rasmi kibisha bradhake, alimpepeta ili aweze kutawazwa kwa mfalme rasmi wa kila kijiji. Ala, wanakijiji sasa ni kugojea siku ambalo litatengwa la coronation. Wanakijiji sasa ni kugojea basi maajabu yatakayoweza kutokea siku la mwisho. Wanakijiji ni kugojea basi dakika za mwisho, dakika za mwisho za kutawazwa kwake bishi kijana wetu Osita Iheme. Kina mama na kina dada na watu wengine walikuwa wanamshuku sana huyo kijana wetu Osita, tena walimshuku sana tena zaidi yule mamake na sistake. Kina mama walijadiliana, ingawaje wengine basi wakawa na tofauti, wengine wakidai basi bila shaka pale huenda Osita aliuana, wengine wakidai basi huenda Chinedu pia aliweza kuiaga dunia, wengine wakadai basi huenda Osita alikuwa amebarikiwa na babake kabla babake hajaiaga dunia. Lakini hayo yote basi mazungumzo hayakuweza basi kugeuza lolote, manake ilibakia siku ya coronation ya karibia. Ndio waona mamake basi anajiandaa stara kama hii, manake siku ya coronation ya karibia, na siku ya coronation ina maana bishi ni siku ya kuapishwa kwa mfalme ambaye sio mwingine wala ni kijana wetu Osita Iheme. Masoja ndio hawa wako tayari kabisa. Huko basi naye mama anadai anataka kujirembesha ili aweze kuvutia wanaume ambao watakuwa pale, na usije kasahau bishi yeye ni queen. Manake bwanake alikuwa ni mfalme, bwanake alikuwa ni mfalme. Kwa hivyo anafaa kubehave, afaa kuwa na tabia nzuri, wala yeye anadai anataka kuwa mrembo. Ndivyo siku ya coronation, siku ya kuapishwa kwa mfalme, yeye awe na sura ya kutabasamiwa na wanaume wengi. Ala, ukiwa bibi ya mfalme ama mtu ambaye bwanake alikuwa mfalme, hufai kuwa na tabia kama zile, hufai kuwa na tabia kama zile, lakini yeye basi hivyo ndivyo alivyo. Kina dada nao ndio hawa wengine sasa ni kujiandaa kale kawimbo watakuja kucheza.
We are gathered.
Bas ba bash. Siku iliweza kufika sasa, ndugu rasa mpenzi mtazamaji, siku yenye iliwekuwaga basi imegojewa sana, siku liloweza kugojewa sana na wengi, liliweza kufika basi, na ikawa hapa basi, ndugu brother mpenzi mtazamaji, ndivyo hivyo. Nabii mwenyewe wako mtaa, Kingmakers wako area, viongozi, kina mama, wana kijiji wako ara zenyewe hizi, kwa hili siku la ajabu, kwa hili siku la busara, manake lile siku ni siku la busara, siku la maana, ni siku muhimu sana kwa wanakijiji. Mfalme nioka basi ninoro wangu wenda nyama mulie
Ikenna,
Osita.
over the calabash.
Sasa ebu onyesha Kingmakers hilo calabash na diamond. Kumbe sasa ile yeye alisahau kuchukua diamond. Hatire kedo miata dogiting, miata dogiting, meti miata pi miata dogiting. Na hawa sasa ndio ma kingmakers. Ma kingmakers wakadai calabash ripo ndio, lakini black diamond miata miata dogiting meti pi miata gutire. Oh.
Now,
Osita oyo Black Diamonds zenye zilifaa kuchukuliwa pamoja na Sacred Calabash, pamoja na ile Sacred Calabash hazipo, na ulifaa kuja na Sacred Calabash na Black Diamond. Kwa hivyo hii ni kutuonesha sisi hatuwezi kukusaidia kwa njia yoyote ile.
for your coronation.
Hakuna kitu kaa hiyo. Hiyo tu ndio ilikuweko na mudi mfalme Chinedu Ikedieze akakuingilia. Ati nini? Chinedu Ikedieze mwenyewe akadunda. Moto ni akinya mwanamaki wanyu na zile black diamond ambazo mnataka ndizo hizi, ndizo moto makuo kane ghost yaku ghost ni soguo uoni ni mimi huyu brother maheni. Hii ni ghost orai, hii ni ghost orokeni. Modo areirwo agithira nĩ hiti. Oh, Mundu ti murie urakiona haha. Hivi ndivyo ulikuja kudanganyana ati nilikuliwa ndimuriana ndi haha. Ngiri haha. Wewe na huyu mama yako na huyu dada yako, nyinyi wote ni wasaliti. Mlininyima chakula za kukula, hamkunipa hata maji. Ukapewa rungu. Hiyo rungu kanigonga nayo. Ukawacha umenigonga na rungu. Huyu ni shahidi yangu. Huyu mzee ndiye aliweza kuniokoa. Haya. Akaanza kuelezea sasa. Hivi sasa hii ni story ambayo Chinedu aliamua kusimulia. Na mimi juu naona hapa kuna maji na nyinyi mnapenda sana pahali kuna maji juu mnagojeaga hippopotamus mkule. Nyinyi watazamaji mnapenda sana kugojea hippopotamus mkule. Kwa sababu sasa ya venye mnapenda maji na mimi ile historia ninawaonyesha live. Juu inaanza pahali kuna maji na panaweza tokea hippopotamus mudhoe mkule. Sasa Chinedu akaanza kuelezea story kuwa wakati aligongagwa na Osita Iheme akawachwa hali mahututi pale kwa mto, kulichomoka msamaria mwema, mtu wa kabila la wana Karamajong. Jamaa wa kabila la wana Karamajong alipita pale akampata Chinedu akiwa hali mahututi. Yule mwana Karamajong ndiye hatimaye aliweza kumchukua kijana wetu Chinedu Ikidieze. Waona? Hii yote Chinedu anaelezea, na venye anaelezea basi na mimi nafanya magic, mnaona? Naona? Na mimi nafanya ukafuere, mnaona? Sasa hii ni hadithi inahadithiwa. Chinedu venye aliweza kuchukuliwa na yule jamaa wa kabila la Karamajong. Yule Karamajong baada tu ya kumchukua Chinedu alimpa huduma za kwanza kama venye kumunugerithia mudhuri, ile mahuti ya mudhuri kunukia, akaona jamaa kijana wetu ako hai. Hatimaye akakuja akachukua supu ya dhafai akaweka ndani ya maniuro. Ule ukali wa dhafai ukaingia ndani ya mapua. Kijana wetu basi akaanza kutapika damu ambayo ilikuwa ime clot, yani imesimama kwa kichwa lake, kwa kichwa chake. Kwa kichwa chake kijana wetu Chinedu Ikidieze. Haya yote basi Chinedu Ikidieze anaelezea. Ndivyo hatimaye aliweza kuanza basi kupata nafuu kiasi kiasi. Lile ama ile damu mbaya iliyo kwa mwili wake zaidi ambayo ilikuwa imeclot. Kuclot ni ile hali ya damu kukwama kwa kichwa, ikatoka kwa mdomo. Yule Mkaramajong alimchukua Chinedu akamweka kwake ndani ya lile maskani lake. Ndipo basi hatimaye akaenda katafuta matunda yenye kuongeza damu kwa mwili. Siku baada ya siku ikawa naye kijana wetu basi anapata nafuu. Kijana wetu Chinedu Ikidieze alipewa yale matunda ya kuongeza damu kwa mwili, manake alipoteza damu nyingi sana wakati aligongagwa na ndotono na Osita Iheme. Alipotezaga damu nyingi zaidi. Hello. Na hatimaye basi baada ya kuendelea kupata nafuu, ndio siku moja alikuja akamwambia mzee, unajua namna gani? I am a prince.
I want to go.
Nataka uniruhusu niende nyumbani, manake mimi watu wetu wananigojea mbele, mimi ni prince and I'm supposed to be the next king. Atawajira atia? Ati wewe ni nani? Kijana akamwambia I am a prince and the next king in my village.
I'm a prince.
A prince?
A prince?
Yes.
And the next king.
Yes.
You mean you're a prince of Okpara Kingdom?
Wewe ndiye prince?
Yes. I'm the next king of Okpara Kingdom.
I'm the next king. Najua watu wananigojea sana na kuomba tafadhali uniruhusu niende. Lakini Mkaramajong alimwambia hapana. Tutafanya hivi, tutagoja basi upate nafuu ndio Uende kwa kijiji ukiwa na nguvu. Matunda maya ndũkĩrehe na ikũnia ngĩrĩage o handũ ndĩ mũrwaru nĩngwenda kũhiũhĩrio. Matunda nĩ maingĩ ona ndĩratua mũtitũ ti atĩ nĩ gwakwa mũgũnda, kwa hivyo matunda utakula kabisa. Haya, Chinedu akiendelea kuelezea vyenye ambavyo alikuwa anapikiwa basi malenge, anapikiwa malenge na supu ya malenge ili kuongeza mwili nguvu. Kisha anapewa asali ya nyuki, hatimaye anapewa asali ya kegi ili mwili sasa mwili wake unahitaji nguvu. Kwa hivyo mbali na kupewa asali ya nyuki, anapewa asali ya kegi. Unaona? Kisha anapewa asali ya gitono. Asali ya gitono. Sasa hizi zinafanya awe na nguvu na apone haraka. Unaona? Anapewa asali ya gitono, asali ya nyuki, vitu kama hizo. Asali ya inzi na umbu zinakamuliwa, kukamwa gatitira, zinakamwa, analetewa. Zile vitu zilimsaidia sana kupata nafuu kijana wetu Chinedu. Wakati huyu mzee aligundua kabisa kabisa Chinedu ni kweli kabisa ni prince, akamwambia chenye ambacho sasa watafanya, huyu mzee ataenda kwa kijiji. Manake sasa Chinedu amepata nafuu kiasi. Mzee ataenda kwa kijiji afahamishe watu wawili, na mmoja awe ni nabii, na aambie nabii kuwa wakitaka kuamini Chinedu ako uhai waitishe Osita the Black Diamond. Unaona? Ni kitu ambacho Chinedu alimwambia basi yule mzee aende kwa kijiji. Juu Chinedu alikuwa anaogopa Osita asifanywe mfalme. Na ilikuwa ni usiku alikuwa na bonga. Sasa Chinedu akamtuma mzee aende kwa kijiji, atafute watu wawili, abonge na wao na awaambie venye mambo yalivyo. Tena ili waamini, awaambie kuwa Osita hana the Black Diamond. Na kwa hivyo wasijaribu kumtawaza kuwa ama kumpa ule wadhifa wa kuwa mfalme na kumwagia mafuta. Ni kitu ambacho basi Chinedu alibonga.
Now, we do not have any challenge. But we are the living God.
Hatimaye basi pia Mkaramajong aliweza kueleza vizuri zaidi story kuhusu maisha yake. Yeye anakaaga hapa Kimansoro, kazi yake ni kuwinda na kusosi. Kwa hivyo pia Mkaramajong ana raha sana kumpata yule kijana wetu Chinedu. Ashalala maridadi pozi kibisha. Naye Chinedu akamwambia, hakika baada ya mimi kuwa mfalme nitakuja basi bila shaka pale kukufanyia mambo manene. Baada yangu kuwa mfalme nitaja kukufanyia mambo tena mambo manene. Alright. Na mtazamaji, usije ukasahau kuwa hii yote ni Chinedu anaelezea mbele ya umati wa watu. Venye ambavyo sasa yule gadhi alikuingilia, yule Mkaramajong alikuja kaita mzee mmoja ambaye walisikizana sana na yeye, akamwambia venye mambo yalivyo. Na Mkaramajong akaambia yule mzee, usiambie watu kai emoyo mwathani akumio, mwathani aihurũkio, ambarario, anyorokio kama Chinedu ako uhai. Sasa hiyo yote Chinedu anaendelea kuelezea, lakini mzee akamwambia tunataka tuambie nabii, nabii afaa kuelewa, lakini wanakijiji wengine wote wasifahamu venye mambo yalivyo, watu wajue siku ya mwisho. Na kaide makai na utugete kiatie muoyo, mwambie Osita achomoe the Black Diamond. Asipochomoa the Black Diamond, mumjue yeye ni muongo kabisa, mjue yeye ni muongo kabisa. Ngai akũrathime Mũkaramajong wakinya kũndũ kũgeithia andũ a Karamajong. Ĩhĩ kabira itũ rĩ no niĩ wiki nĩ mũkabira ĩyo kabira itũ no niĩ wiki na ndirĩ mwana. Okay, sawa Mũkaramajong kĩthi wakinya wĩgeithie ongorwo nowe Mũkaramajong. Haya, Mũkaramajong akatamburuka. Ui Chinedu ako uhai. Ui, ndĩromenwo nĩ njegeke yakwa.
Hey, hey. Akaanza kucheza densi kwa raha. Chinedu hai akakuja akamuita. Sasa yote Chinedu anaelezea vinye ambavyo huyu mzee alikuja akamuita nani? Alikuja akamuita nabii na akafahamisha nabii this is a very, hii ni kitu ambacho basi ni hatari. Kwa hivyo nabii mwenyewe akaamua kuingia mpaka kwa Karamojong wakuwa na mzee. Wakati waliingia, nabii akamwambia Chinedu, in case hii story itokee hivi, kijiji kunaweza haribika, manake kutasemekana wewe ulichelewa kufika. After all, hata kama uko uhai na miungu haikumuua Osita wakati Osita alienda kuapa, hata ukitokea bado Osita atakuwa mfalme. Kwa hivyo hili ni jambo lafaa kuangaliwa. Ruru wala kugatirwa gutuika mfalme uguo na ni mwene ndiye ni tuinewe. Lakini sasa Osita alifika mbele, na kulingana venye tulisema ni mwenye atafika mbele akiwa na karabash na diamond atakuwa mfalme. Kwa hivyo tutafanya hivi, tutaibisha Osita mbele ya watu wote. Twajua vizuri sana yeye hana diamond, manake diamond, the black diamond umetuonyesha uko nazo. Kwa hivyo ili sisemekane sisi ni kuhongwa, tumehongwa na wewe, siku ya coronation ndio wewe utatokea. Ukitokea siku ya coronation atakuwa already amekosa kutoa diamond. Na nĩ mũkĩririkana niĩ no mũhaka gatuĩka mũthigari mũmwe kana ngĩtuĩke mũndũ wa kũruga. Kwanja mũngĩhe wĩra wa kũruga no ngene mũno nĩgetha niĩ ndũgũtũra riko no kũrĩa ngakua nĩ kũrĩa tondũ wa kũhonokia mũbarume. Karamojong akaambia usijali, lazima tutakuangalia mũno wĩra wa kũruga. Wĩra wa kũruga nĩ ũkaheo mũno kwanza onokorwo ti kũruga rĩ, kũgarũra kũrora irio kana nĩ hĩu. Ona wenda wa kũrora cumbĩ one ũcio nĩguo mwega. Wĩra wa kũrora kana irio cia mũbarume ciĩna cumbĩ mwega, ũcio nĩguo wĩra ndĩrenda. Mũkaramajonga nataka kazi ya kuangalia chumvi chakula. Sasa hapa ndipo Chinedu alikulaga deal na nabii, kuwa nabii atatengeneza coronation, lakini Osita aitisho chenye ambacho chaaminika hakiko, the black diamond. Yote Chinedu anaelezea. Chinedu akaambiwa basi utatokea mbele ya watu na watu watakuona na utawaonyesha black diamond na utawaelezea venye kulienda. Juu sisi hatuwezi ambia watu bure. Hayo yote ni Chinedu alikuwa anaelezea watu, umati wa watu ambao umati na ambao ulikuwa basi umekuja kushiriki katika ile coronation. Ala, mwanzo mfalme akiapishwa lazima watu wote wakuje kushiriki, waweze kutoa maoni, waweze basi kushuhudia mfalme akitawazwa. Ala, haya yote basi bila shaka pale anaelezea. Ni mwakigua, ni maheni. Kaunde karugano wa thondeka, ni maheni. Ino ni ghost, ni utarwa ni ghost. Yaani ni ghost.
To the cage! Before you destroy this girl.
Askari wakakasirika. Uratwira ni maheni na hauna diamond, mayaku iko. Ulipiga brother ili uwe mfalme. Sisi tukua kama guard tumeamuru uwekwe ndani. Masoja, weka mamake, weka sistake, weka yeye ndani. Wote wakawekwa ndani. Na maikio thĩinĩ ni ndathiaga cheki Osita. Na maikio thĩinĩ arĩa maraikio. We nawe wathiĩ kũ? Wathiĩ kũ? Ndigũcokaga mũtitũ kaba mũtitũ. Osita akakamatwa. Mfalme atawazwe. Sasa elimu mfalme imejulikana rasmi kabisa, mtu ambaye alifaa kuwa mfalme. Na hata nabii ako hapa ni shahidi tosha. Yule mzee mwingine ako hapa ni shahidi tosha. Huyu ndiye mfalme. Mamangu na sistangu na bradhangu, they all came against me. No mshindi ni niĩ. Mimi ndiye mpigwa mshindi. Ni wega hau ni hega. Kandĩra no ndaigaga, no ndaugaga. Nabii akasema huyu ndiye mteule wa Mwenyezi Mungu.
Tested itself.
Huyu ndiye aliteuliwa hata na babake ili akaweza kutawala hicho kijiji. Ufalme. Nĩndakarĩte ndĩraigua kũmĩa. Mũndũ nĩ ũyũ. Wambe Ngai rĩrĩ. Boire koragwo ĩkuo we. Maboys na enjoy. Wai mwathani ũgĩteithie. Ikasemekana kingmakers wamvarishe na waanze kumrembesha mara moja. Arembeshwe mara moja tena haraka iwezekanavyo. Arembeshwe haraka.
Faster faster, nikimutijikire. Mfalme sasa. Mavazi ya ufalme yavarishwe kijana wetu. Modo tioge Diamond ya isi.
Please, please.
Lakini akawambia tafadhalini na waomba, wachilia mamangu, wachilia bradhangu na muachilie sistangu. Mimi ndiye mfalme, nimewaamuru muwaachilie. Lakini aibu itawakula milele. Wataishi kuaibika kwa vitendo walizonitendea. Mungu amejionyesha. Waachilieni, wacheni wawe huru, wacheni wawe huru, wacheni wawe huru. Hello. Na kwa hivyo basi bila shaka pale mfalme akateuliwa, ndiye huyo, kuvalishwa mavazi ya ufalme, lakini alionyesha kweli na kwamba ni kwa kabisa yeye ni mteule wa Mwenyezi Mungu, manake hata kama walimkosea namna gani alidai waachiliwe. Mama yake, sistake, yani step sistake, basi step brother yake ambaye ni Osita Iheme, na pia na mamake alidai waachiliwe. Wataishi na raha, lakini tu waachiliwe, ila wataishi na kuona haya, wataishi kwa aibu, wataishi kuona haya kwa vitendo walizojaribu kumtendea basi mfalme. Na leo nilikwambia ukishateuliwa na kuwa mfalme, there is no one, there is nothing, there is nobody can stop you. Nobody can reverse it. As far as umeteuliwa na umemwagiliwa mafuta na umevalishwa lile kofia la ufalme, kisha kamwagiliwa basi, ani ukishafanywa haya yote, hakuna mtu anaweza fanya nini? Hakuna mtu anaweza kukupinga. Sasa alimwagiliwa mafuta, miungu na makingmakers na wazee wa kijiji wakaonyeshwa mundu ni uyu uria twerirwo ni arĩirwo nĩ hiti ndarĩtwo nĩ hiti. Igwe mukuhe wabe mukuhe walikuwa gara zenyewe hizi mundu no mufarume manga njiguĩte ũru, nyongo ciakwa nĩ ciatahĩka, nyongo nĩ ciatahĩka. Osita ameudhika, lakini chini ndo alidai mtu yeyote ambaye amekoswa na watu awasamehe. Nimesikia kuna watu walikumua kwendaga uchi huku, wavalishwe nguo mara moja. Mimi ndiye mfalme, mimi ndiye mfalme. Tutafanya kazi na maboys, tutafanya kazi na ODM, sorry, tutafanya kazi na PNU, tutajenga taifa. Na andũ marĩa rwĩmbo banjuka, watu wabarikiwe. Sasa Chinedu alianza kuwabariki basi kila mtu. Stepmother yake aliudhika, lakini hata hivyo yeye hana maneno na wao. Mwanzo najua nothing good comes freely. Sasa Osita natoka karwimbo gaka kainwo tondu wa rĩrĩ maitĩka nĩ maitĩka, ndaregwo nĩ ndaregwo. Makingmakers wameshuhudia kuwa mfalme patikana, wanakijiji wameshuhudia kuwa basi mfalme patikana, na iko basi ni funzo kwa watu wote ambao wako na tamaa. Ujue kama unataka kuwa kajura, kama unataka kuwa MP, kama unataka kuwa president, ujue mwenye ameteuliwa na Mwenyezi Mungu ameteuliwa. Hata jaribu kufanya namna gani, hata tena namna gani, hapa basi bila shaka pale, hata useme ODM, hata useme KWS, mwenye ameteuliwa na Mwenyezi Mungu, hata useme PNU, akiwa ni mteule ni mteule. Aliteuliwa kijana wetu Chinedu Ikedieze, aliteuliwa na Mwenyezi Mungu baada tu ya kubarikiwa na babake. Kwa hivyo wangefanya nini? Hata watende nini? Wampige rungu, wamnyime chakula, wamnyime maji. Alibarikiwa, akabarikika na akabakia kuwa mfalme wa kile kijiji, huku akibakia kuwa amesema ODM naro picha retu mwisho mwisho. Ranking Amigos ya Mash Studio.